Chakula, wakanyimwa maji, wakanyimwa kila kitu. Lakini pamepambazuka, katika pita pita yake anakuta kuna mahala ukuta umekwisha achia baadhi ya maeneo ya ukuta imenini kutaka nini kuanguka. Yule bwana akaenda akanyofoa tofali moja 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 mpaka chini, alafu akaanza kujenga ukuta upya. Nabii Musa linamkera, kwa nini unajenga nyumba kwa watu ambao si wakarimu, hawakutukirimu sisi? Yule bwana akamwambia, hadha firaku baini wa baina, hapa ndio mwisho wangu mimi na wewe, lakini nitakupa tafsiri ya kila jambo moja kutokana na namna ambavyo hukuwa na uwezo wa kufanya subira kwa yale ninayoyafanya. Sikusudii kuzungumza maana ya haya niliyoyasema, lakini ni kuonyesha kwamba mtume wa Mungu pamoja na daraja zake na sisi ni tumeinuliwa. Huyu akaitwa imamu, huyu akaitwa mwadhini, huyu akaitwa katibu, huyu akaitwa mweka hazina. Ni daraja tu, lakini sio kwamba katibu kwa maana ya taaluma ukatibu kwamba yeye ndio mtaalamu aliyobobea kwa kielimu mpaka hakuna mtu mwingine kuweza kutunza kumbukumbu kwa maandishi ila yeye tu, ni kitu ambacho hakiwezekani. Itakuwa ni zile ndoto za kisiasa zile, anakufa mtu, kila mmoja anasimama, tumepata pengo kubwa, pengo ambalo halitozibika, si ndio hivyo? Halafu wewe umemaliza kuzikwa, unasikia taarifa habari. Hii ni taarifa habari kutoka Radio Tanzania Dar es Salaam. Dar es Salaam, mtangazaji anaanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa fulani fulani amemteua fulani bin fulani kushika nafasi iliyoachwa na fulani bin fulani. Imezibika kuzibika? Haikuzibika. Haya ni mapito tu. Angalia umri wako, angalia maisha yako, angalia maslaha ya umma, lakini ujue husnul khatima yako itakuwa nini. Innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Wale ambao wamejiwekea utaratibu na msingi kwamba maisha yao yote kazi yao itakuwa ni wakufitinisha Waislamu tu wanaume au Waislamu wanawake, thumma lam yatubu, kisha wakaendelea na utaratibu huo wa kufitinisha watu mpaka wakakutwa na mauti bila kutubu, malipo ya huko baadaye, lahum adhabu jahannam, hawana malipo ile katika moto nini wa jahannam. Hayo ndiyo malipo ya ubaya wa fitna. Kwa hiyo ndugu zangu, haya yote yanayotokea na yote yanayoendelea, sisi tushikamane na maelekezo ya Mungu aliyetuelekeza kujenga mustawa wa watu Waislamu kuwa kitu kimoja katika hablillahi bila kufarikiana. Huo ndio msimamo wetu wa kushikamanisha watu katika dini. Hayo kasema Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ameufananisha umma wa Waislamu kama mwili mmoja, mwili ambao kikiupata jeraha kiungo kimoja au maradhi kikashtaki kimeumia, basi mwili mzima hukesha kwa homa. Mtu akakosa kulala usingizi vizuri kwa sababu amejikwaa kucha ya kidole ikafanya nini, ikatoka. Anatembea mwili mzima unaashiria huyu nani, kimeugua nini kidole, lakini tembea yake unamuona anaenda anachechemea hivi mpaka huyu mtu ana matatizo. Bwana vipi katibu, mbona unachechemea? Ah, bwana nilijikwaa. Sauti, viungo, uso unaonyesha huruma na machungu kwa sababu ya nini? Ya kuugua kidole hichi kimoja. Hata Mheshimiwa Mufti Abubakar Zubeir, Mwenyezi Mungu amhifadhi na ampe umri mrefu na amjalie kuwa na subira, ampe busara, ampe hikma ya kuweza kunusuru dini.
Kwa kweli sio siri, baada ya kifo cha mufti Waislamu Tanzania tuliumba kwa kiasi kikubwa, na hata yeye mwenyewe Sheikh Abubakar Zuberi mufti, kama alivyozungumza pale nyumbani kwa almarhumu mufti, alikuwa ana mashaka makubwa na ana hofu kubwa kwamba haitatokea nchi yetu hii kumpata kiongozi aliyojua kuongoza kama mheshimiwa nani mufti. Waliokuwepo siku 40 walisikia na akamzungumza wasifu wake, lakini Mungu amemleta Sheikh Abubakar Zuberi, anafanya kama alivyokuwa akifanya mheshimiwa mufti, na kwa kusoma nyakati watu wameelewa. Aligundua kwamba kuna baadhi ya mambo kwa hikma yake si ya kuyafanya nini, kuyaachia tu hivi, anachukulia hatua na anayafuatilia na anawaambia Muislamu aliye Istiqama, aliye Ansari Sunni, aliye wapi, aliye wapi, kwenye mambo ya kiistiqama na vikao vyao watakaa kama nani? Istiqama. Ansari Sunna kwa mambo yake Ansari Sunna watakaa kama nani? Ansari Sunna. Kadiria kama Kadiria, watakaa kwenye mambo yao kama nani? Kadiria. Lakini baada ya kufanya ya kwetu, tukishatoka kwenye mambo yetu na ofisi zetu na kazi zetu, tunarudi kama Waislamu wote chini ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna kinyume cha hivyo. Sasa leo hii watu wanafanya juhudi, yeye mwenyewe Mheshimiwa Mufti hafanyi jambo lolote ile, amekusanya wa madhehebu tofauti, mpaka kwa Ahmadiyya anakwenda, mpaka kwa Shia anakwenda na anawashirikisha. Alafu mimi imamu msikiti niseme.